Wameonyesha mfano mkubwa sana kwenye taifa la Tanzania. Mimi naitwa Gadizo au vipi? Bana, mambo vipi mzee wangu?
Alhamdulillah, mambo vipi?
Kama kawaida au vipi bwana?
Mungu ni mwema.
Mimi nikupongeze kwa jambo kubwa ambalo umelifanya mzee wangu, kwa sababu watu wengi bwana Calisah ataoa lini, Calisah ataoa lini, lakini hatimaye mambo yamekuwa kama ambavyo wengi walitarajia.
Alhamdulillah, si kwa uwezo wetu bwana. Hizi zote ni baraka za Allah. Yeye ndo mpangaji wa kila jambo. Tunashukuru Mungu.
Okay. Ni kipi ambacho labda kimekufanya uweze kuoa sasa hivi Calisah, na sio kipindi chote hicho ambacho wengi walikuwa wanatamani?
Mimi nadhani Allah amenipenda zaidi. Allah akikupenda anakuwa anakupa uelewa baadhi ya vitu vidogodogo. Kwa hiyo moja kati ya mifano ya Allah, utajikuta tu kwamba wengine wanajua kitu fulani, wewe unajua kiundani zaidi. Inaweza kawa kwenye dini, inaweza kawa kwenye maisha au kwenye namna. Kwa hiyo mimi ni mmoja kati ya watu ambao Allah amewapenda. Kwa hiyo pia nilikuja nikaona vitu vingi, nikaona kwamba nimeanza kuswali, nafanya ibada, nikajua madhara ya kufanya zinaa sio kitu kizuri, inamkera Mwenyezi Mungu. Yeah, kwa hiyo nilitaka kutulia, nikaomba msamaha kwa makosa ambayo nimefanya na nikaweka nia thabiti kwamba sitaki kufanya zinaa. Kwa hiyo unajua ukishakuwa umeweka ile nia thabiti kwamba hutaki kufanya, basi Allah naye wengi wao wanafanya hizi maghfira, lakini wanakuwa wanasema kwa ajili ya social media, mitandao kwamba bana nimebadilika, nafanya hiki. Mimi nilivyosema nilikuwa na nia kweli. Kwenye interview nyingi nilikuwa nimesema kwamba mimi kiukweli Allah akijalia sina muda mrefu nitaoa, na kweli nilipopata mwanamke ambaye naona ana vigezo vyote ambavyo mimi nilikuwa nataka, basi Allah aliweza kusaidia kuingia hapo. Kwa hiyo nadhani ni uelewa tu baadhi ya vitu. Najua madhara ya zinaa, nataka kuwa na familia sasa hivi, lakini pia nimeoa sana, nimeoa kwa sababu ya dini.
Okay. Wakati sasa unaenda kujitambulisha kwenye familia ya mke wako, walikupokea vipi? Lakini pia walikuwa ni watu wa aina gani? Natamani kufahamu mapokeo yao, kwa sababu tayari kuna picha ambayo walikuwa wameshajitengeneza mtaani huku kuhusiana na maisha yako. Wakati unapeleka wazo la kuoa yule binti yao, walikupokea vipi kama familia?
Tumepokelewa vizuri. Mimi nimemuoa mwanamke ambaye ni rafiki yangu, best friend. Like mimi nilivyo, yani vision yangu mimi na vision yao ni sawa tu. Yani ni mimi familia nzuri na upendo. Yeah, that's all I can say. Mwenye kitu chochote kikiwa kiko kwenye mikono ya Allah kinakuwa chepesi, hakina ugumu wote. Kwa hiyo mambo yalikuwa mepesi tu, hakukuwa na ugumu hata kidogo. Nilikuwa naambia mtu hapa, mimi mwanamke wangu nimekaa naye almost mwezi mmoja tu nikamuoa. Na nimemuoa nikiwa sijafanya naye chochote. Kwa hiyo unaweza ukaelewa ni namna ambavyo Allah ameninia. Na nimepata mwanamke ambaye bikira kabisa, mwanamke ambaye hajawahi kuona mwanaume yote. Kwa hiyo ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na wala hiyo haikuwa sababu kwamba eti nimuoe kwa sababu hiyo, lakini tayari ile kuongea naye, urafiki, kujua routine yake, maisha yake, nini ambacho anapenda, hapendi, ni mtu wa dini, lakini pia anaweza kubalance kufanya vitu vingine. Yeah, kwa hiyo I was looking for someone like that, mwanamke ambaye anaweza kufanya vitu vyake, lakini ikifika muda anapata five prayers a day, anajua umuhimu wa familia, ana maadili, sio mtu wa kuruka ruka kwenye maklabu manini. Yeah, huyo ndo mwanamke ambaye mimi nilikuwa namtaka.
Okay. Na ni utofauti gani ambao umeuona baada ya kuingia kwenye ndoa? Maisha ya ndoa yako vipi? Utofauti?
Naona kama nimechelewa tu kuingia kwenye ndoa. I wish ningeingia mapema. Nimekuwa na peace zaidi, nimekuwa na amani na nao nimekuwa na uwezo zaidi, najiona kama niko msafi kidogo kwa sababu ya unajua sio sawa kuwa unabadilisha badilisha watu, kuwa na access, sio, ni kitu ambacho kichafu. Kwa hiyo kuwa na mtu mmoja, natamani watu wengi waendelee kufuata huu mfano na watu wengi waendelee nimeona Brother Diamond jana sio ameoa, yeah. Kwa hiyo naona ni kitu kizuri. I'm so happy for him, na naomba wengi waendelee kufuata mfano. Hivi ndio mifano ambayo watu tunabidi tunafanya kwa jamii, kwa watu ambao kidogo jamii inatutazama kwa namna tofauti.
Okay. Umezungumzia hapa Diamond Platnumz, alioa lakini inasemekana alioa kisirisiri sana. Na wengi pia wakawa na comment kwamba huenda ikawa ni kiki. Wewe umekuwa karibu na familia, baadhi ya vitu unaweza ukawa unajua, lakini ulishai kusikia hii kwamba Diamond aliwahi kuoa kama ambavyo sasa hivi picha tumeziona?
Mimi nadhani Diamond hajamuolea mtu, Diamond ameoa kwa ajili yake. Ya, na swala la kuoa ni swala ambalo mtu mwenyewe anajua sababu ya kuoa. Mimi pia nilifanya same thing, nilioa nikaita tu rafiki zangu wachache akawepo. Diamond amefanya hivyo, sidhani kama swala la harusi la ndoa linabidi ulitangaze. Kama yeye amefikiria mwenyewe kuoa, Alikawa shauriana na mpenzi wake wakafikia maamuzi. Mimi naona ni maamuzi ya kheri, na watu wawe wanatoa maneno, wanakatisha tamaa, wana judge, wanatia nuksi ile ndoa. Kwa hiyo naomba tu brother aendelee kushikilia pale pale. Ameingia kwenye swala zuri. Inawezekana ukaenda kufanya muziki wako wakati upo kwenye ndoa. Kwani style huyu mtu ambaye kamuoa alikuwa anadate naye almost 3, 5, 3, 4 years. Kwa hiyo hakuna ambacho kitabadilika. Yeah.
Umeoa mwanamke wako baada ya kufahamiana naye kwa takriban mwezi mmoja tu, lakini ukizungumzia mahusiano ya Diamond na Zuchu inaonekana ni ya muda mrefu zaidi. Hivi karibuni ndo tumeona wameoana. Unadhani labda ni nini ambacho kimekuwa kikichelewesha vijana wengi sana kuoana wakati wapo kwenye mahusiano wanakaa kwenye muda mrefu sana?
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Yeah. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mimi kuna watu nimedate nao miaka mingi sana. Mimi kuna mwanamke nimekaa naye miaka 7. Miaka 7 nimekaa naye lakini sikumuoa. Kuna mwanamke mwingine nimekaa naye pia sikumuoa. Kuna mwingine nimekaa naye miaka 4 na nusu sikumuoa. Kwa hiyo unaelewa, kwa hiyo wakati sahihi sio kile kiwango ambacho unakaa na mtu, lakini kuna muda unafika kila kitu kinakuwa sawa. Binadamu anavyoumbwa tayari anakuwa ashapangiwa na Allah maisha yake yote, anaoa lini, anakufa lini. Kwa hiyo kitu kipo kama kimeandikwa, hata kikichelewa vipi kuna muda utafika. Kwa hiyo nadhani Brother Diamond ilipangiwa tu kwamba awe jana awe juzi. Ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amepanga, wala sio kwenye wao kwenye kupenda.
Na kwa mtazamo wako unaiona wapi sasa ndoa yao ya Diamond pamoja na Zuchu?
Naona ndoa ya furaha, upendo na amani.
Kuna baadhi ya watu inasemekana Calisah sasa hivi amewapunguza baada ya kuingia kwenye ndoa. Ni kweli? Na labda kama ni kweli, ni sababu ipi ambayo imefanya wapunguze baadhi ya marafiki zako?
Okay. Marafiki zangu wengi nimewapunguza kwa sababu unajua tena hatuna same vision. Calisah huyu sio Calisah wa miaka 2 iliyopita. Mimi vision yangu sasa hivi tofauti. Mimi ni kijana ambaye napenda kufanya ibada, napenda mazoezi sana. Alafu mimi nina marafiki wa aina tofauti tofauti. Mimi nina marafiki wa makundi matatu. Na kundi la kwanza la watu ambao tunashare vitu tunavyovipenda tu. Hao yani tukikutana huko ndo marafiki. Tukiachana na hapo sikupigii simu wala usinipigie simu. Kundi la kwanza ni watu wa mazoezi. Yaani mimi nitakuwa na rafiki na wewe ni mazoezini tu. Tukikutana gym tuongee, lakini haimaanishi kwamba eti nikitoka nje wewe mimi mshikaji wako. Au usitegemee kwamba tutakualika kwenye harusi, sababu napata hizi sana, oh muje nialika kwenye harusi hujafanya nini, unajua? Kundi la kwanza watu ambao tunashare vitu. Kuna kundi la pili watu ambao wananijua mimi tangu zamani, kabla ya Calisah, kabla ya zamani, wananijua kwenye namna nyingi yani, na hata kama wamenijua kwenye namna ya ukubwani, lakini watu ambao wako na mimi kwenye shuka na kupanda, shuka na kama uko muongelea BJMS ni one of my closest friend. Lakini kuna marafiki wengine ni marafiki ambao yani wale ambao yani wenyewe wanakwambia tu ukweli. Kama hata ukizingua wanakwambia ukweli. Kwa hiyo kati ya makundi hayo matatu kuna marafiki nimewapunguza. Marafiki ambao naona mimi hatuna kitu tunaweza kuongea tena. Kwa hiyo bado na marafiki zangu wa vitu tunavyovishare, lakini naweza kuchagua kwamba si ya, afu kingine mimi sipendi marafiki walevi. Mimi sina urafiki na rafiki yote mlevi. Nimepunguza wote. Urafiki ulevi, watu party sina. Yani kama mtu yote ni mlevi afu anajua rafiki yangu, basi ajue mimi simchukulii kama ni rafiki. Na nimeongeza marafiki wengine sasa ambao ni watu wa Mungu. Tunapigana simu kwenda kuswali.
Ni kitu gani ambacho ungependa kuwashauri vijana ambao wapo kwenye hizo engo bado ambazo wewe umeshazivuka na sasa hivi wewe ni mcha Mungu na unamtumikia Mwenyezi Mungu, lakini pia upo kwenye dua na ndoa?
Sasa kwanza naomba nikurekebishe kidogo kabla sijatoa ushauri ambao nataka niutoe. Sawa, nashukuru kwa kunipa hicho cheo cha ucha Mungu kizuri, lakini naomba niweke wazi kidogo. Nisije nikawa disappoint watu mkaanza kuona mkasema kwamba mimi ni mcha Mungu, basi kuna vitu siku mkija mkaniona sehemu mkasema kwamba huyu mbona akasema ni mcha Mungu. Mimi ndo nipo kwenye dini sasa hivi, yeah? Kuna maisha yangu niko nafanya bado. Bado naendelea kufanya mazoezi. Bado wataona watu picha napiga picha tumbo wazi Instagram. Sio kwamba eti unategemea mimi nitavaa kanzu kila siku kwa sababu umeona mimi ni mcha Mungu. Yeah, bado niko nafanya vitu vingine. Sitaki kufanya kazi yoyote ambayo italeta shida kwenye dini yangu, kama kutangaza pombe, si ndio? Mambo ya mazinaa, mamiziki, siwezi kufanya. Kazi yoyote nje ya hapo naweza nikafanya, ambayo kwangu mimi kama model bado naweza kufanya fashion shows, kama nguo kwangu zitakuwa sawa, nitaweza kushindana mashindano yoyote ya mambo ya fitness na kila kitu. Sawa. Kwa hiyo nitaendelea kuwa bado nitavaa jeans, nitavaa vest as long as dini yangu itakuwa inaniruhusu, hakuna shida. Kwa hiyo hicho kitu watu isije kawa tena baadaye kesho na kesho kutwa watu mkategemea kwamba mtaona kwamba hiyo Even same thing to my wife. Msije mkasema kwamba yani labda ndo tumeoa ndo mtakuwa mnamuona macho tu. Siku mtamuona yuko, tuko haya hapa tunakula dina, amekaa kavaa vizuri, labda kichwa wazi. Ukasema, "Hey, mbona tena kichwa wazi?" Ah ah, mimi sijaoa ukhti kwamba eti ndo huyo kwamba hii ah ah. Msichanganye hii mkahisi kwamba labda ndo mtapata yule kwamba mbona kaoa juzi leo mkeo yuko wazi. Ah ah. Kuna vitu vingine mtoka kwa mke wangu, Allah amlinde, tazuia, lakini vitu vingine mimi nataka balance pia, nataka mtu ambaye anaswali, bado pretty, sexy, bado ana hofu ya Mungu, unajua classic hiyo bado tunaishi na Allah tuendelee kutukinga. Kwa hiyo hiyo nataka niweke sawa. Na ushauri wangu wa mwisho ambao sasa nitoe, tuendelee kufanya vyote tunavyofanya kwenye maisha, lakini kama ni Muislam jitahidi kupata five prayers a day.
Lakini Calisah, last time tuliwahi kufanya interview mimi na wewe ukaniambia kwamba unajipanga ama upo kwenye process za kumvalisha Davido kwenye masuala yako ya stylish na vitu vingine kama hivyo. Hizo plani ziko vipi mpaka sasa hivi?
That was very long time ago. Hiyo ni kipindi kile ambacho tulikuwa tunafanya mambo ya shoe plug na nini. Kuna viatu vilitoka vilienda hata kwa Nasty C alichukua Livaga kwenye one of the show alikuja Tanzania. Vitu vilikuwa ni vingi. Hiyo ni vitu ambavyo vya zamani, lakini sasa unajua ukifanya kitu unaweza kuwa na expectation fulani kwamba itakuwa hivi afu baadaye ukaona kitu hakijatokea. Lakini I think wasanii wengi wako hivyo. Unaweza kufanya nao kazi baadaye isitokee. Nadhani hata mimi najua kuna nyimbo za Harmonize kadhaa alishoot hazijatoka. Kwa hiyo sometimes vitu viko hivyo. Yeah.
Okay. Ni kitu gani ambacho pengine ukiambiwa ukibadilisha kwenye mwili wako leo unaweza kukibadilisha?
Kwenye mwili wangu. Mimi kikweli, I mean, napenda kila kitu kwenye mwili wangu. I love everything about myself. Yaani nitakuwa naogopa. Yaani napenda kila kitu. Yaani I'm so happy. Hata nimekuwa Calisah. Yaani huyu jamaa hapa unayemwona mbele yako, yaani mimi napenda kila kitu chake. Sijakuwa kwenye namna yoyote ya kusema nachukia chochote kwangu mimi. Napenda urefu wangu. Napenda confidence na nayo. Napenda the way najiamini, napenda jamii na heshima ninayopata kwenye jamii. I feel like heshima ninayopewa, I deserve kuwa kwenye heshima kama hiyo. Bado niko sawa na alhamdulillah kwa kila kitu.
Una tattoos nyingi sana. Ni tattoo ipi ambayo pengine ungetamani kuifuta na unaweza ukawa unaijutia kwa namna moja au nyingine?
Mambo ya tattoo tushaongelea sana, lakini kufuta ni kwa sababu ya binadamu. Mimi as long as wewe ushafanya maghfira nini, hakuna mpango wa kuogopea chochote. Hayo ni mambo mimi na Mungu sasa. Kuna vile vitu mimi na wewe. Mungu mimi nikikuibia pesa labda ningekimbia. Alafu ningeenda kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, Mungu anisamehe. Kwa sababu akinisamehe mimi inakuwa amekupa dhuluma wewe, si ndio? Yeah, kwa hiyo Mungu anasamehe, mimi nikija kwako nikiomba msamaha ndo anasamehe. Kwa hiyo makosa yangu mimi na binadamu, Mungu ndo anakuwa na malizana wenyewe kwanza. Lakini mimi na Mungu easy tu. Kwa hiyo mimi na Mungu tushamalizana.
Yeah, big, big time sana mzee wangu. Yeah, bana, huyo ni Calisah Adui mwenyewe ambaye tumepiga naye stories nyingi sana. Hope utakuwa umeenjoy na umeelewa kile ambacho amekizungumza. Mimi naitwa Gadizo, hii ni Global TV. Nyuma ya kamera yuko mtu mzima Raphael Tindwa. I'm out.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.